Na hii ni moja kati ya zile taarifa mpya kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa hivi sasa tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club iko ukingoni kuvunja kambi yao ambayo wanaendelea nayo huko katika mji wa Ismailia Morocco, na hivyo tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa kasi huko kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyo chini ya kocha Fadlu Davids, ambaye bila shaka tunafahamu ya kwamba Simba wameweka wazi ya kwamba watakwenda kumalizia mechi zao mbili za kirafiki, moja ambayo itachezwa leo, lakini mechi ya pili itachezwa hapo kesho, ambapo hiyo ndiyo itakuwa mechi ya mwisho na Simba Sports Club wataweza kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi mbalimbali kuelekea kwenye Simba Day. Sambamba na hilo, ni miongoni mwa taarifa ambayo inaendelea kupamba kasi kwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji kuvunja mkataba na mchezaji wa kimataifa. Hii ni mara baada ya kocha Fadlu Davids kuweka wazi ya kwamba anamhitaji mtu ambaye atakuja kuwa na kujihakikishia nafasi ndani ya kikosi hicho cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika majira haya ya kiangazi. Sambamba na hilo, tumeona yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea hasa katika kuhakikisha Simba Sports Club wanaboresha kikosi chao, huku kwa mujibu wa taarifa zinasema ya kwamba pengine Joshua Mutale akavunjiwa mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo Simba Sports Club wakaingiza ingizo jipya kwa hivi sasa, ambapo licha ya kuwepo kwa uvumi huo, zipo taarifa ambazo zinasema ya kwamba Simba Sports Club tayari imekwisha kufanya mazungumzo na mchezaji mpya ambao anatarajiwa kusajiliwa hivi karibuni na kila kitu kimekwisha kukamilika, ni suala la muda tu pale kunako klabu ya soka ya Simba mchezaji huyo aweze kutambulishwa kwamba amesajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mivutano kadha wa kadha inaendelea kwa hivi sasa ni kuhusiana na mivutano ya viongozi na viongozi kuhusiana na kuachwa kwa Joshua Mutale ambaye tunafahamu ya kwamba ni nyota kutoka taifa la Zambia, huku kuna baadhi ya viongozi wakisema mchezaji huyo aendelee kusalia, lakini baadhi ya viongozi wakiwa wanasema ya kwamba mchezaji huyo avunjiwe mkataba ili kuhendo matakwa ya kocha Fadlu Davids ambaye kocha ambaye alokuja kuinua matumaini makubwa ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika majira haya ya kiangazi, lakini kocha huyo akiwa anahitaji kufanya usajili wa mikakati ambao utawafanya Simba Sports Club ama wana Simba wanakwenda kufurahi katika majira haya ya kiangazi. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ambayo inaendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani. Kupitia sehemu yako ya comment unaweza ukatujuza, je, ni mchezaji gani ambayo Simba wanakwenda kumsajili kutoka kwenye anga za kimataifa? Sehemu yako ya comment ndiyo sehemu yako sahihi, basi nasi tutapata kuiona. Je, pia unazungumziaje kuhusiana na Simba kwenda kumtema Joshua Mutale Budo, moja kati ya nyota ambaye aliweza kumaliza katika nafasi nzuri kweli kweli pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kugusana na subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Nami kazi yangu kubwa kama ilivyo ni kuhakikisha na kwenda kusogezea update zote ambazo zinazoendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani. Asanteni.